Waziri wa usalama Uganda adai kuwa watu maskini hawataenda mbinguni, na hii ni kwa sababu wanamtukana Mungu kupitia malalamishi ya kila siku. Kulingana na Kahinda Otafiire, utajiri ni utukufu na kila mmoja alipewa na Mwenyezi Mungu zana za kumaliza umaskini. Waziri huyo alisema kuna baadhi ya watu hawataki kufanya kazi ili hali wanataka kuwa matajiri. Waziri wa masuala ya ndani nchini Uganda anadai kuwa watu maskini hawataenda mbinguni kwa sababu wanamtukana Mungu kupitia malalamishi na shutuma za kila siku. Waziri huyu alitoa maoni hayo katika hafla ya shule huko Kyenjojo, magharibi mwa Uganda, siku ya Jumapili Mei 22, huku akiwahimiza wanafunzi kutia bidii katika masomo yao kwani ndio dawa pekee ya kumaliza umaskini. Kulingana na mwanasiasa huyo, utajiri ni utukufu na kila aliyepewa na Mwenyezi Mungu alimpa kila mja zana ya kumaliza umaskini. Nimemnukuu huyu waziri Otafiire alizungumza na kusema kwamba watu maskini hawataenda mbinguni kwa sababu wanamtukana Mungu kupitia kulalamika na shutuma kila siku. Mbona umsumbue Mungu kila siku ukimuomba pesa ili hali alikupa mikono, macho, akili, shamba na mvua, aliweza kuzungumza huyu waziri. Waziri huyo alisema kuna baadhi ya watu hawataki kufanya kazi ili hali wanataka kuwa matajiri. Aliongeza kuzungumza, nimemnukuu, na kusema kwamba ikiwa hutumii zana alizokupa Mungu, usimlaumu unaposali kuwa maskini. Jitahidi kuushinda umaskini kwa sababu kuwa tajiri ni utukufu. Basi naye akaomba Waganda kuwa na umoja na kushinikiza maendeleo badala kubaguana kikabila na kidini. Vilevile Otafiire aliwashauri wazazi kuwawekezea watu katika elimu watoto wao kwani ndio msingi wa maendeleo kitaifa na kimataifa pia. Uganda inakumbana na ukosefu mkubwa wa ajira kwa vijana ambao ni moja ya idadi kubwa ya watu changa zaidi duniani kwa asilimia 75 ya raia nchini ya umri wa miaka 30. Haya yanajiri huku Rais wa Uganda Yoweri Museveni akisema kuwa serikali yake haitaingilia kati hali ya sasa ya kiuchumi na kupanda kwa gharama ya maisha nchini humo. Mfuko wa bei nchini Uganda umefikia asilimia 4.9, kiwango cha juu zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu mwaka 2017. Na pia katika hotuba yake ya taifa kupitia television usiku wa Jumapili Mei 22, Museveni alisema ruzuku ya serikali au kuondolewa kwa ushuru wa bidhaa zinazochangizwa nje ya nchi kutoporomosha uchumi. Basi mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, endelea kufuatilia Kismat kwa habari na matukio ya kila siku. Hii ni Kismaty TV na huyu ni Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.